Sasa ndugu yangu, mimi bwana naishia hapa. Wewe nadhani unarudi nyumbani. Ila sasa ukifika pale sasa ili upate kazi, yule mlinzi ndo wa kuanza naye, kwa sababu yule anaweza akasema bosi hayupo, kumbe yupo. Kwa kama una chochote kitu unamziba mdomo mlinzi yule. Wewe ukifika tu mzibe kwanza mdomo, muulize tu bosi yupo, mwenyewe anafunguka. Anakuambia yupo. Ukiingia mule ndani fresh utawala.
Haina noma mwanangu, mimi sikuangusha nini, si unajua.
Mwanangu zingatia sasa kodi.
Haina noma. Odi. Oa. Oa bosi nimemkuta. Na kama nimemkuta kazi nimeshapata au vipi? Kwa sababu hapa kwenye ndo nimekuja kuanza kazi mapema hii. Wewe unijibu, mimi naongea na wewe unijibu, si ndo maana yake unaleta dharau. Bosi wako yupo? Ndo nimekuja kufanya kazi hivyo. Nisikize basi.
Mungu nionekanie. Nionekanie. Mungu.
Basi ndio hivyo baba mkwe, shikamoo na mama mkwe. Mimi ndo mshenga mwenyewe. Ehe, na huyu ndo bwana harusi mtarajiwa ambaye amekuja kumposa mwanenu hapa. Labda yeye mwenyewe angejitambulisha kidogo, bwana wakwe ndo hawa hapa.
Mimi kwa majina naitwa Kevin Ayub.
Ayubu.
Na huyu ndo mshenga wa?
Mimi ndo mshenga wako.
Na mimi nimekuja kumuoa
mwanenu. Malizia.
Natumaini wazazi mmenielewa.
Mmemwelewa.
Alafu kitu kingine, mimi naoa kwa sababu mwanangu
kaoa. Nimeoa yani.
Au sitaki kuona nyumbani kwangu. Kwanza pumzike.
Tunaweza tukato? Kwa tusima
Usimame bwana, usichoelewa nini bwana.